E bwana mtazamaji wa Laxy TV, mimi ni wako mpendwa Cosma Constantino. Kama kawaida Laxy TV tupo kukuletea habari za kimichezo na leo tupo na habari za Simba Sports Club. E bwana, Simba Sports Club wanaelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Al Ahly tarehe 20, lakini kesho wanaanza maandamano yao kuelekea Coco Beach kufanya hamasa zaidi kuelekea mchezo huo. Bila kusahau Simba Sports Club leo amezindua jezi mpya kuelekea mashindano hayo ya Al Ahly. Niko hapa na Justin, tutaenda kupiga naye story atuambie yeye anafahamu nini zaidi au anazungumza nini zaidi kuhusiana na Simba Sports Club. Mambo vipi?
Eh bwana, mimi niko poa kabisa.
Kwema?
Mimi niko poa. Niambie.
Salama kabisa. I miss you.
Ah, me too. Tena sio me too. Me 3, 4, 5, 6 mpaka 10.
Okay, hongera kwanza.
Eh bwana, niseme asante sana Lux, mmefanya kitu kikubwa na bado mnazidi kupeperuka juu kama mnyama anavyopeperuka. Ya.
Okay, tuende moja kwa moja kwenye michezo na tuanze na Simba Sports Club ambayo kesho mnaanza hamasa. Wewe umepokea vipi hii hamasa?
Mimi si ndio unajua MC wa hamasa. Sauti leo inasumbua, naenda kutengeneza sauti kwa ajili ya kelele.
Usisahau kula yai.
Leo naenda kufanya kazi hiyo. Niwaambie tu, shughuli imefika penyewe, kazi imefika penyewe. Tulianza msingi, tumemaliza, sasa hivi tuko kwenye linta, tunataka kuwezeka. Tuna jambo letu,
Unaenda kuwezekea wapi?
tunaanzia kwa Ahly, kwa wakubwa wenzetu. Wiki ya kuanzia leo tulipozindua jezi na tunapoendelea, tunakwambia haiwahusu. Nikisema haiwahusu, inawahusu Ihefu, wengine haiwahusu.
Kwa nini F tena?
Ninajua nikizungumza kwamba inawahusu Ihefu, wengine haiwahusu. Mimi nikisema Ihefu ni timu ya nyumbani Mbeya. Kwa hiyo ninaposema Ihefu inawahusu, ila wengine haiwahusu.
Nyumbani. Haya Justine bwana, unatuambia nini sasa mnaenda kukutana na Al Ahly? Wewe umejipanga vipi kuchukua matokeo au kuchukua point 3? Una uhakika kwani utabeba?
Kwanza Ahly mwenyewe anajitafuta. Alipo pale ameshikwa na muhaho, anakwenda kukutana na mnyama na anajua amecheza kwenye ardhi ya Tanzania kapasuka mara mbili. Sasa anakwenda tena kukutana na mnyama ambaye ana hamu na ufunguzi wa mashindano ya kwanza Afrika haijawahi kutokea, ni historia nyingine. Mwenyezi Mungu ameshusha neema Tanzania. Ukiwa mwana Simba na jezi yako ya mnyama unakosaje? Kwa mfano niwaambie, tumeanza rasmi kampeni ya mechi ya AFL, African Football League. Inashirikisha majianti 8 tu wa Afrika katika nchi 56. Mnyama anaunguruma. Kwa hiyo tunaanzisha kubandika posters, yani yale mabango barabarani. Mimi ninaanzisha kubandika mabango kuanzia saa 6 usiku, ili asubuhi ukiamka, ukilikuta mlangoni kwako kuna mawili, ukilibandua umelisoma, ukiliacha unaendelea kusambaza ujumbe. Sasa utachagua kulibandua au kuliacha.
Okay.
Na wale vihelehele, ukizubani kikukuta umesinzia na kubandika mgongoni, utahangaika nalo mpaka umuombe mtu alitoe mgongoni kwako. Wameshalisoma watu 100 kwamba mnyama Simba tarehe 20 anacheza na Ahly Lupaso, halafu huku chini imeandikwa haiwahusu.
Kumbe chini imeandikwa haiwahusu.
Haiwahusu wale wenye majezi ya matikiti, wale wenye majezi mengine tofauti na jezi ya mnyama. Shughuli hii hatutaki mtu, tunataka shughuli ni ya Simba, wengine haiwahusu, waendelee na shughuli zao.
Naomba nikuite MC wa maandamano ya kesho.
Mimi hapa ndio MC wa shughuli zote za Simba zile za kimataifa. Kwenye ligari likubwa mtasikia tukizungumzia kuhusu mechi ya Simba na Ahly.
Na siku Simba anacheza na Ahali, mpaka kuku watajua leo mnyama anacheza. Tutafunga maduka na mitaa yake, watu waje Lupaso. Mpaka saizi ninavyokuambia, leo ni tarehe 12, platinum ticket sold out, zimeisha, na tunakwenda kwenye tiketi zingine. Nahisi mpaka jioni saa 12 zile tiketi za mzunguko zitakuwa zimeisha. Lengo ni mnyama ana jambo lake. Ukikosa hata wewe njoo muone Shemalon Fondo, njoo muone Kennedy Wilson Juma, njoo muone mwalimu wa mpira Dr. Clatous Chota Chama. Njoo sasa umwangalie Luis Jose Jose Miquissone, atataka kuwaambia Ahali kwamba mimi ni bora kuliko mlivyo niweka benchi.
Mnaenda kukutana na Al Ahly. Mpaka sasa mnashaka kule nyuma kwenye wanasema beki.
Ukuta wa Benini, ukuta wa moto, ukuta wa Yeriko. Hatuna shida, hatuna. Tuna namba 6 ya airport iko pale. Nikizungumza namba 6 ya airport anajulikana kwamba ni Fabrice Ngoma. Ile ndio namba 6 ya airport. Yaani unaifananisha na ndege mpya ya Tanzania iliyozinduliwa juzi. Halafu kule unaenda kukutana na bulldozer, generator, kifaru. Nikisema kifaru unaenda kukutana na kifaru. Kibu D, Kibu Nenga, Kibu Dennis.
Kandaji.
Mkandaji, na amesema atawakanda.
Tena.
Atawakanda. Pia utaenda kukutana na dokta. Niwaambie Ahali, kama wamekuja na UTI, kama wamekuja na magonjwa mengine, watamkuta dokta atawatibu antibiotic. Saido Ntibazonki.
Aisee, kutoka kuna hatari sana.
Hii Simba ni balaa. Kwanza hapa mimi nishaanza kuendelea kunenepa na kunenepa na kushiba.
Sasa hapo ukinenepa na kustopa suka.
Wacha nipasuke, si ndio Simba hii? Unajua siku tunapoanza kampeni tutaendelea kupita hata nje ya mahospitali, ili mgonjwa aliyoko ndani akisikia mnyama na jambo lake, Roho Mtakatifu anashuka, unakuta mgonjwa akapona, anasema daktari, naomba discharge. Amesikia taarifa ya mnyama. Tutawasambazia huduma popote walipo, ziwe za tiketi, ziwe za kelele, ziwe za kufahamishana. Kwa hiyo wewe ukiona kelo Simba wanafanya mambo yao, tunakwambia haikuhusu. Sawa? Mimi mke wangu yuko upande wa pili na kuagiza tena, mama na haikuhusu. Shughuli ya kwetu haikuhusu.
Kumbe mama utopolo.
Anajua, na mimi namwelekeza tena, narudia tena, mama na shughuli hii ya Simba haikuhusu, tuachie wenyewe.
Okay. Sawa, neno la mwisho unawaambia nini mashabiki?
Niwaambie mashabiki wa mpira mlioko Tanzania, kama mimi rafiki zangu wawili, mmoja ametoka Belgium, wawili wametoka Indonesia, wameishakata tiketi za platinum, watawasili tarehe 17. Wewe ulioko nyumbani Ukweni, Kibirizi pale juu Bungu, wewe ulioko nyumbani Mbeya, wewe ulioko huko Mtwara na Njilinji, Kilwa, Kipatimo, Muhoro, Nyamwage, Mwalusembe, Mkiu, Jaribu, unakosaje?
Nyakyusa Justine.
Mimi hapa nyumbani nawaambia tena, hata huko kijijini kabisa, Maskuru, Njugilo, Matwebe, unakosaje kuja kumuona mnyama? Muda bado, panda basi njoo Dar es Salaam. Hata kama una pakulala, wewe njoo, utalala nyumbani kwangu.
Talala kwa Justine.
Nina sebule, nina ukumbi hapa na Gongo la Mboto, tutatandika vilago, tutalala. Lengo ni kumuona mnyama. Hii ni historia. Ukikosa historia hii ya kuingia kwenye mashindano yaliyoanzishwa, wewe Efratino, rais wa FIFA yupo, rais wa Kafu Bwana Motsepe yupo, marais wa vilabu 8 wapo. Ina maana kuna ndege kama 7, 8, 9 zitatua Tanzania. Na uwanja wa Lupaso uliingia jikoni, umekwenda kupikwa tena. Kwa hiyo umerudi uwanja wa Lupaso mwepesi.
Na mnaenda kuizindua.
Tunakwenda kuuzindua.
Lile pila minyamanyama, pila biriani, pila kachumbali, pasi milioni 380 ndizo watu watakwenda kuziona Lupaso.
Okay Justine, mimi nikushukuru sana.
E bwana, mimi niwaambie wana Simba, endeleeni kunywa mtoli, nyama mtazikuta chini. Narudia tena, nyie vilopolopo mnaoiombea Simba mabaya, bakola ziko pale pale, fimbo ziko pale pale, ukikutwa utatembea nazo, bakola ziko pale pale.
Okay, shukrani sana.
Tuko pamoja.
Kila la heri.
E bwana, karibu, msikose tarehe 20. Beba familia yako, njoo uenjoy na Simba yako. Tunakwambia this is Simba. Wiki hii tunakwambia haiwahusu.
Okay. Eh bwana, na huyu ndo Justine wa Simba, si mtu mwenye Simba yake, na pia ni MC wa kesho kwenye maandamano ya Simba Sports Club ambao watakuwa wanaelekea kule Coco Beach. Mimi ni Cosma Constantino, nyuma ya kamera ni Omar. Karibu.
Majirani!